Kwa majina naitwa Ramadhani Nyanza, ni afisa miradi kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayofahamika kwa jina la Amend, na tumekuwa hapa ndani ya jiji la Tanga kwa takriban miaka 5 sasa tukifanya miradi hii ya usalama barabarani. Lakini kwa safari hii kwa kushirikiana na ndugu zetu kutoka ubalozi wa Uswisi tumeweza kuwafikia kwa ungwe hii ya kwanza vijana wasiopungua 300 katika mradi huu wa usalama barabarani kwa waendesha pikipiki, ambapo kwa ufadhili kupitia kwa wenzetu kutoka ubalozi wa Uswisi tumeweza kufanya miradi mbalimbali ikiwemo kampeni za usalama barabarani, elimu ya usalama barabarani kwa waendesha vyombo vya moto maarufu kama pikipiki, lakini pia tumeweza kuandaa kanuni na maadili ambazo ndo zimeweza kuzalisha kitu hiki mnachokiona, hizi reflectors ambazo zina logo ya bodaboda, lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi, wazazi, wanafunzi wakaweza kuandaa ujumbe maalumu ambao sasa wanataka watumiaji wote wa barabara waweze kuwafikia. Lakini pia ndani yake tuna program ama tuna mwendelezo wa uboreshaji wa miundombinu salama ya barabara kwa wanafunzi katika shule za kata, ambapo moja ya shule ambazo tumejaribu kuzifikia safari hii ni shule ya Makorola na pale Azimio, shule pacha ambazo ziko katika eneo moja. Kwa hiyo usalama barabarani, kwa sababu bado ni tishio duniani, bado sehemu kubwa ya vijana wamekuwa wanafariki kwa ajali za barabarani, na hata kwa takwimu zilizotoka hivi karibuni za wenzetu kutoka WHO zinaonyesha, shirika la afya duniani linaonyesha ajali duniani bado ni tishio. Takriban watu milioni 1.29 wanafariki kwa ajali za barabarani. Sasa sisi kama Afrika, kama bara zima la Afrika, tuna idadi ndogo ya magari, lakini ni moja ya wachangiaji wakubwa wa hizi ajali. Lakini pia ukiangalia kwa kuzingatia pia ongezeko la vifo baada ya ajali, kupitia mradi huu pia tumeweza kuwafikia hawa maafisa usafirishaji ama bodaboda kwenye kuwapatia mafunzo rasmi ya utoaji wa huduma ya kwanza. Kwa hiyo bado hali ya usalama barabarani tunapaswa sisi kama wadau na nyinyi waandishi wa habari ndugu zetu na wadau wengineo, bado tunatakiwa tuendelee kuwajibika ili kuhakikisha hiki kitovu ama hili donda ndugu la ajali linatakiwa liendelee kupungua. Madereva hawa wanapatiwa elimu ya msasa. Ni kwamba hawa tayari ni madereva wako barabarani wanafanya hizi kazi, lakini tunapowafanyia assessment au tunapowafanyia yale majaribio ya awali, yani kabla na baada, tunajaribu sisi kujua cha kwanza, hawa kabla ya kuwapatia mafunzo wanaelewa nini kuhusiana na usalama barabarani. Kwa hiyo wengi wao tunawagundua kwamba hawajui alama za barabarani zinatakaje, sheria za usalama barabarani zinatakaje, wawapo barabarani wanatakiwa wawe vipi, kanuni zao za kupakia abiria ziko vipi. Kwa hiyo sisi baada ya kujua katika ile majaribio yetu ya awali, sasa tunakuwa tunaingia kwa kina kwenye kuwafundisha wao kiundani, wakiwa kwenye roundabout, keep left wanatakiwa wafanyeje, namna ya kujiposition hapo barabarani, ukikaa upande wa kulia unatakiwa uelekee upande gani, katikati unaelekea upande gani, mwisho kabisa upande wa kushoto unatakiwa uelekee upande gani, hasa katika maeneo hayo ya hatarishi ambayo ndo ajali nyingi zimekuwa zinatokea. Kwa hiyo sisi hatuwafundishi kwamba pikipiki unatakiwa uiendeshe hivi, pikipiki bwana hii ni clutch inabidi uifanyie hivi. Hapana, hawa tayari ni madereva wako barabarani. Sisi tunakuja kuwapiga msasa wa sheria, kanuni na taratibu zipi wanatakiwa wazifate wawapo barabarani kwao na kwa abiria wao.
Mnaona pikipiki zote hizi, walioko mbele, walioko ni wanafunzi ambao walikuwa wanahitimu mafunzo yaliyoendeshwa na shirika la Amend chini ya ufadhili wa ubalozi wa Uswisi. Hao wote walikuwa wanajifunza matumizi sahihi ya barabara, lakini na elimu ya usalama barabarani, ikiwa ni pamoja alama, michoro na kanuni pia na sheria za usalama barabarani. Baada ya kuhitimu, hawa ni kati ya wanafunzi 500, hawa ni wanafunzi 300. Tunao wanafunzi 300 ambao leo ndo wamehitimisha mafunzo ya elimu ya usalama barabarani kwa vitendo pamoja na nadharia. Na la msingi tu tunashukuru, baada ya kupata elimu kama hii tunaona kwamba hawa maafisa usafirishaji kwa maana bodaboda wanakuwa wamejengea uwezo mpana wa kujua matumizi sahihi ya barabara. Na hii yote toka tuanze utoaji wa elimu katika makundi mbalimbali, tunaona kwamba anatusaidia katika upunguzaji wa ajali za barabarani. Kwa tunaona ajali barabarani zinapungua kwa kiasi kikubwa, na hata ambazo zinatokea kama sio moja moja, lakini kwa kiasi kikubwa zinapungua tofauti na tulikotoka. Nitoe wito kwa watumiaji wengine wa barabara, lakini hata maafisa usafirishaji katika mkoa wa Tanga, ni kwamba Tunaomba wa maafisa usafirishaji wengine wajitokeze kwa wingi katika kupata mafunzo haya. Lakini niombe na vyombo vya habari, kwa sababu kimekuwa vyombo vya habari imekuwa ni chachu sana ya upatikanaji wa elimu katika makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Niwashukuru sana vyombo vya habari ambao tunasema vyombo vya habari ndivyo vinaweza kusambaza habari mahali popote kwa njia ya TV, kwa maana television, lakini na kwa njia ya redio kawaida ambazo zinawafikia wananchi hata mahali ambapo hakuna mitandao, hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari kutufikishia hizi taarifa, na pindi kunapotokea fursa kama hii kwenye mashirika kama hii ya Amend wanapotoa elimu, basi wananchi wengi wajitokeze kupata elimu. Mnaona kuna wengine, mnaona kabisa kuna wazee, tunasema elimu haina mwisho. Huyu mzee anaendesha pikipiki moja Boxer nzuri sana, lakini anao miaka 9 bado, na wala huwezi kuamini, unaweza ukafikiria amenunua mwaka jana, kumbe ameitumia kwa miaka 9. Mimi nimpongeze vile vile hata yeye kuungana na hawa vijana katika kupata elimu. Amerudi utafikiri kama kijana wa miaka 21, kumbe ana umri wa miaka 80, lakini na yeye yumo kwenye kupata mafunzo. Nimpongeze sana, asanteni sana.
Pamoja na kwamba wamepata mafunzo, lakini watakuwa na makosa madogo madogo wanayo. Kwa hiyo wanapopata makosa madogo madogo na wamepata elimu, basi tuko juu ya sheria. Sheria haina mamlaka na sisi, lakini na wewe kama RTO na askari wako wa jiji la Tanga tutumie na elimu pia kuweza kuwasaidia vijana wetu, kwa sababu ukimtumbukiza ndani kwa masaa matatu au siku tatu siku nne, maana tayari utakuwa umemlostisha kiasi cha kile bodaboda ambayo amekodishwa. Bodaboda hizi zinakodishwa na wanapokodishwa wanalipa 10,000 kwa siku, lakini haimaanishi kutokujua sheria kuvunja sheria. Kutokujua sheria kumaanishi wewe uvunje sheria.
Kwa twendeni tukatumie mafunzo haya vizuri ili tupunguze ajali za barabarani. Ni imani yangu kuwa tumeelimika na tumejifunza na tutakuwa maofisa wazuri wa usafirishaji tunapokuwa barabarani tunatoa hiyo huduma.
Mimi naitwa Yahaya Thabiti Muhenga. Haya mafunzo ya udereva wa bodaboda, mimi na wenzangu tumenufaika vizuri sana, kwa sababu hawa wanafundisha alama za barabarani kama zilivyo barabarani, na baada ya hapo wanafundisha uendeshaji kwa nadharia. Mnakwenda mahali anapiga ramani kwenye keep left, mnaendesha, ukikosea unaambiwa umekosea, rudia. Kwa hiyo unaendesha vizuri barabarani. Haya yanasababisha kwamba ukifata hayo mafunzo, kwa kweli ajali itakuwa umeinusuru.
Kwa majina naitwa Jumaa Selemani Mwanyiro, ni afisa msafirishaji kwa maarufu kama bodaboda. Kwa manufaa ya haya mafunzo tumepata manufaa mazuri sana, kwa sababu wengi wetu walikuwa wafahamu jinsi ya matumizi sahihi ya alama za barabarani. Kwa hiyo tunawashauri na wenzetu ambao hawajapata mafunzo wajitahidi kuhudhuria ili wawe madereva wazuri, tuweze kuepuka madhara yanayopatikana katika masuala ya usalama barabarani.